Tutazungumza mengi hapa. Tushakuja hapa na Rich One. Mzee wa tatu bila.
Niambie Mkulungwa.
Shwari.
Kama kawaida.
Lakini tatu bila sasa hivi inakuwa ngoma sare nne.
Tuchome mwindi kwa tochi. Wala tutachoma mwindi kwa tochi.
Sasa hivi na sikia shabiki mkubwa sana wa Yanga ndugu yangu.
Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi.
Lakini mnajitahidi sana kuchoma mwindi kwa tochi sasa hivi.
Sio mbaya, upepo tu wa muda unapita, baadaye tunakaa level kama kawaida.
Nasikia ulienda mpaka Tanga.
Mimi ndo zangu.
Eh?
Ndo zangu.
Unaifuata Yanga?
Kama kawaida.
Kila sehemu.
Kila sehemu ilipo. Yaani si kwamba labda nimeshindwa kwenda basi dharura tu.
Yaani unaipenda Yanga kiasi hicho.
Ndio maana yake.
Sasa unaenda kule afu unakuta ndo kabati kama lile mmemalizia draw la mwisho chini.
Ndio matokeo wanasema. Wanasema wenyewe matokeo 3-0 zile tatu zile. Draw ushindi na hiyo na sare. Sare sare maua sama sio nani.
Kwa hiyo mnaenda sare sare.
Bwana wewe, niambie ndugu yangu.
Fresh shwari.
Kama kawaida.
Tutakuja kuzungumza maana nilisikia Gwambina FC wenyewe sasa hivi wanafanya mazoezi ya penalti.
Tushalimaliza hilo mzee wangu.
Eh?
Lishaisha hilo.
Kwamba limeisha kivipi? Bado
lishaisha yani, wale tunamalizana nao mapema tu.
Eh?
Tunamalizana nao mapema tu.
Mechi 4.
Trust me nakwambia. Kule si watu wanacheza, labda wahamie na huku lakini washachelewa sasa.
Eh?
Kule tushamaliza.
Sasa nani anacheza game za Yanga?
Eh?
Nani anacheza game za Yanga zaidi ya nyinyi?
Bwana wewe tulia bwana.
Eh?
Tulia hiyo kesho uone kitakachojiri.
Kwa hiyo naona naamini kwamba hamna Ngoja tuanze.
labda wasaidiwe na upepo.
Kwa hiyo na wewe unaamini kwamba Yanga kuna watu wanazicheza mechi zake, sio yenyewe inacheza uwanjani. Kwamba wachezaji hawana viwango.
Kuna kitu kimoja kinaitwa kamati ya ufundi. Ushakusikia hilo neno?
Kamati ya ufundi? Nalisikia sikia na wasanii mnazo sana kamati za ufundi.
Nakuuliza, ushakulisikia? Sasa ndio hivyo. Kuna nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kwa hiyo Yanga mnafungwa nje ya uwanja, yani mna sare nje ya uwanja.
Side B kule.
Wanacheza.
Sasa Simba anachezaje game za Yanga?
Atajua wenyewe. Watajua wenyewe.
Kwa hiyo na nyinyi mnaridhika watu wanacheza game zenu.
Ndio nakwambia upepo tu. Pepo mbaya akishatukumba lakini atapita tu.
Kijichanganya tu.
Na kudunda.
Wewe unadhani shida nini bwana?
Shida bwana kwa mimi hapa kusema ukweli kwanza. Kuzungumzia ndani ya uwanja. Kocha pia naye naona kwenye upangaji kidogo naona kama kuna tatizo.
Aende naye.
Sijasema kwamba aende. Kocha sasa anatakiwa ana plan bana. Kuna plan A, plan B.
Ndo kafeli game 4.
Hiyo sasa unaongea wewe. Wewe umeniuliza bana shida nini? Mimi nimekwambia tu nachokiona mimi. Sababu mimi sio mtaalamu wa ufundi. Lakini kwa uonevu, kwa kuona kwangu mimi na mechi nyingi nimeenda. Kocha ana plan B. Ndio inatukosti. Yanga miaka yote inatumia mawinga wa pembeni. Mimi nakwambia tungekuwa huyu mtu kama Tambwe bado yupo hadi leo hii. Sisi nasema Tambwe kachoka. Lakini ingekuwa balaa. Tambwe simamisha Makambo. 442 Yanga alikuwa anapata matokeo.
Sasa hivi kuna Nchimbi na
anachezeshaje Nchimbi anamtoa pembeni, Morrison anamtoa pembeni. Nane kati anamaliza pale. Sisi tuna mizigo pale.
Mizigo nani? Kuna Yikpe, kuna Tariq Sefu pale. Katikati na Molinga.
Ndio shida hao.
Nani mizigo?
Shida pale kwa sababu kocha anasimamisha mtu mmoja mbele. Mlisoma ndugu yangu.
Jana
Ningekuwa mimi ndo kocha, ningepanga 4-4-2.
Nipe 4-4-2 yako pale.
Rich One mjomba. Pale mbele ndo shida.
Pale mbele sasa unampanga nani pale 4-4-2? Wachezaji si ndo wale?
Babu, ndo nakwambiaje usajili kidogo umekuwa cheche, cheche kibwanazi.
Kwa hiyo sio formation.
9 na 10. Ndo tumekwama sisi hapa. Hatuna watu. Magoli hatuna. Molinga mzito bana.
Top scorer pale.
Ana goli 7 yule.
Top scorer ndo nasemaje? Hata ukienda kwenye timu mbovu lazima top scorer awe.
Sawa.
Hata ukienda kwenye timu mbovu lazima watakuwa na top scorer wao. Hata kama akifunga goli 2 ndio top scorer wao.
Ndio.
Molinga mzito.
Ana afadhali.
Sasa nani mwepesi?
Ana afadhali ndio kiza hatutaki neno afadhali hatutaki. Tunataka mtu wa kufunga.
Kwa hiyo shida ni kocha ama wachezaji Richi?
Wachezaji na pia mchezaji anakuja kuonekana mbovu na kulaumiwa ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anayepanga na ndo anayejua. Mimi nakumbuka zamani miaka 3 4 nilikuwa naenda mazoezi Yanga timu B. Nilikuwa naulizia kuhusu yule boxer yule. Alikuwa sio fullback.
Mshambuliaji.
Alikuwa winga.
Alikuwa winga. Lakini kocha kaangalia, Mwalimu Zaela akaambia bwana huyu mweke nyuma.
Kamswitch.
Siku unaona moto mzee. Makapo alikuwa hapati nafasi. Lakini sasa hivi tunaona lazima. Kwa hiyo ni mipango ya kocha.
Umenisoma ndugu yangu eh? Naona
Sasa usajili sasa hivi ndio hamna. Kwa hiyo ngoma ndio imeshakata ligi.
ndio nilikwambia upepo unapita tu kwa muda. Trust me, nakwambia next tutajipanga.
Ndio mpaka kwa hiyo msimu huu ndio ushakata tamaa.
Kwa sasa hivi nguvu kubwa Yanga sasa hivi wanataka kuifanya kuwekeza kwenye FA.
Sasa FA yenyewe ndio una mshambuliaji wako Yikpe, mshambuliaji Molinga, Nchimbi, Tarik Sefu. Hawa hawa ndio unalalamikia kwamba mizigo hamna kitu pale mbele. Sasa na Gwambina ambao mnaenda kukutana nayo kwa hiyo kesho ni timu ambayo imejipanga, ina basi, ina wachezaji na kila kitu.
Basi
Sasa hii mizigo hii ambayo wewe unaona kama wazito sana wanaenda kutokaje pale? Alafu taifa siku hizi
Aweke tu nani, aweke tu 442.
Ha?
442 aweke. Asisimamishe mtu mmoja mbele. Anatesa sana mabeki, mabeki wanaumia, wanakaba sana.
Sasa 442 ndio ilotoa sare nani?
Jana hajachezesha 442.
Mimi mwenyewe anasema amechezesha 442.
Labda 442 ya Geo kitaalamu.
Yeah.
Mimi kwa mimi nilikuwa naona bana, sijaona 442 bwana. Mimi kuna mbele anasimamisha mtu mmoja anachosha tu wachezaji.
Tuachane na Luchi.
Hilo nalo neno.
Neno.
Twende baba, kilichotuleta.
Sawa bwana, karibu sana. Mimi nilikuwa nataka tuizungumzie Yanga kidogo.
Bwana.
Na uzuri umekubali matokeo na ushasema basi tena ubingwa tujipange timu kwa FA.
Kwa FA.
So nani msimu ujao?
FA, kwenye FA mimi naamini tutafanya vizuri.
Sasa kwani FA hawachezi wale wanaochezaga kule?
Wanacheza lakini nakutana na laza tofauti. Hapa sasa kama Gwambina kwani ligi kuu au tunapiga si labda wasaidiwe na upepo nakwambia.
Ah.
Upepo si ndio huo mnaulaumu?
Ndio nakwambiaje? Huku tunakuja kwenye sekta nyingine.
Eh?
Afu mwalimu bwana yule jamaa amemsajili yule nani yule Kabamba sijui.
Eric Kabamba.
Bwana wetu yaache bwana. Tuendelee na mambo yetu.
Hebu niambie, Eric Kabamba anaingia dakika.
Unajua mimi nachuka, mimi naangaliaga mwanangu. Mtu sijui wa nani bwana.
Usajili wa nani kwani Richi ule? Okay, Richi mimi nikuulize hapo hapo.
Eric Kabamba.
Yeah, yani kwenye swala zima la usajili kwa sababu kocha Rusha alishaongea, alisema sajili yake ni moja aliyofanya ambayo ni Morrison.
Yeah.
Kwa hiyo hao wengine wote sio sajili yake yeye. Sasa kocha hapo anapataje lawama hapo Richi?
Kocha anapata lawama kutokana na nini? Mimi navyoona Barcelona sasa amemchukua mtu juzi hapo, kocha mpya.
Kina Yikpe kina nani wote sio wa kwake, sio sajili yake. Yeah.
Akifungwa atasema bwana mimi timu sijasajili mimi.
Okay.
Kwa kila tukifukuza tusajili mchezaji mpya.
Haiwezekani.
Mbona Simba wanaupiga hapa? Kocha amebadilisha juzi mchezaji.
Kwa hiyo sasa shida wachezaji, shida kocha.
Wote wote. Wachezaji na kocha.
Sasa Eric Kabamba
Lakini mwenye lawama kubwa ni kocha kwa sababu yeye ndo unajua hata sasa hivi ukishakuwa kiongozi hata kama wewe hujafanya
Okay.
Umefanya.
wewe lawama itakuja kwako wewe japokuwa watendaji wako ndo wamefanya.
Sasa Eric Kabamba yule mbona anaingia dakika 5 afu nasikia ile winga teleza ile hatari.
Mimi ndo nashangaa mwanangu. Yaani nilipewa sifa bwana yule jamaa aibu yule. Michango wampe nafasi tuone. Wampe nafasi.
Anaweza?
Wakimpa nafasi
Sijui kwa mdomoni tumesikia anaweza. Lakini sijawahi kumuona. Lakini sasa nafasi yenyewe babu huwezi kuingiza dakika 85 kwa sababu dakika 85 kwa mimi mtu wa mpira anajua. Kuna kitu kinaitwa ile kuchemka kwanza. Dakika 5 unachemkaje? Haya, unacheza mpira saa ngapi? Mpira sio maisha. Ndio maana anagusa mpira miwili mmoja.
Imeisha.
Imeisha. Mpe nafasi. Mimi kusema kweli huyu kocha alinifurahisha. Alipokuja kwanza akatoa nafasi kwa watu. Akanasema kabisa bana mimi mchezaji siku ya kwanza akiharibu nampa nafasi, mechi ya pili, mechi ya tatu. Lakini ya tatu kishafika unaona unaharibu, unang'ang'ania nini? Tolu yule anang'ang'ania nini?
Nani?
Marasta yule.
Adebayo.
Yikpe.
Hamna kitu bwana.
Hamna kitu Yikpe.
Hamna kitu.
Yikpe.
Mchezaji anakimbia anaacha mpira mbele.
Bwana Lichi bwana yeye.
Mimi skandi chama langu lakini skandi. Naongea reality.
Ndio.
Kwamba Yikpe hamna kitu.
Atoe nafasi kwa watu wengine bana.
Yikpe lakini
Tumewacha wale watoto wakina Muiru sijui wakina nani yule mwingine yuko Kagera, Mwashuya, nani bana mwingine ndio
Wakina Mwashuya. Mwashuya.
Mateo Anton.
nyuma kweli Mateo. Sasa Mateo unafananisha na wale international.
Sasa hapo shida nani Lichi hapo? Shida tena hapo tumpe nani?
Shida usajili.
Lakini walipewa nafasi.
Tumwangushe nani matatizo haya?
Walipigwa chini na nani? Walipigwa chini na nani? Zaila naye pia karibu timu.
Okay.
Alipiga chini wachezaji kibao. Unakumbuka vizuri?
Unataka kuniambia Zahera naye ndio ameshiriki
Alishiriki kuharibu timu bwana.
Ameshiriki kurudi.
Kuna watu wengine wameondoka pale kwa staili kuondoka.
Okay.
Tuongee tu ule ukweli bwana.
Mfano.
Nani?
Si ndio wao wanavyokuambia? Hao kina Mateo walikuwepo pale.
Wakina Mwiru.
Wakina Muiru walikuwepo pale. Na bado damu changa kabisa.
Wakina Martin, Manuel.
Ndio watu kama wale wanataka kenda JKT sijui si ndio?
Okay.
Sasa je.
Lakini si kamati ya usajili.
Sawa, kamati ya usajili inashauriwa na nani?
Kocha yeye amemwambia amewakuta, yeye kaita watu wake wanne tu.
Ndio maana nilivyosikia tetesi yule yeye pia alivyokuja pale alikataa trial.
Sasa kupata trial.
Yikpe.
Aliambia bwana mimi sitaki trial bwana, nataka mnisajili.
Alimleta nani sasa?
Haya bwana.
Sijui bwana mimi najuaje bwana, mambo ya uongozi haya ndugu yangu. Bwana tuachane na mambo hayo bwana.
Haya bwana, tuachane na hayo. Karibu sana. Huyu anaitwa Rich One. Kama wewe uliwahi kuwa Bongo Flava zamani, basi unaweza kuwa unamfahamu vizuri, lakini kama ni kijana wa kisasa ukiwa unataka kubana pua, basi itabidi tukusimulie baadaye baadaye. Lakini sisi ambao tulipita huko wakati huo wako na kina Juma Nature, nikiweza kuwakumbushia tu jamani, au niwakumbushie?
Tuwakumbushie bana. Tuwakumbushie.
Nitawakumbushia kwenye nyimbo, lakini kuna ngoma moja zamani ile, tutoe adhabu gani juu ya wanga wanaoturoga,
Juu ya wanao kache kache tunapokuwa masikani masela tuna kitu kache kache 3 bila 3 bila, aibu yetu aibu yao.
gani tena tuna kitu bila. Nitarudi hapa, nitakuja kukupa habari nzuri zaidi kutoka INMB, lakini vile vile kumbuka nipo na tarudi kwako Hans Rafael. Kwanza Rich,
Niambie baba.
na timu yenu ya, nasikia mna timu ya Bongo Flava Football.
Chama la wana El Bongo Flava FC.
Bongo Flava FC.
Wazee wa kumwaga maji wanaitwa.
Ila nasikia timu yenyewe wanaocheza mpira wasanii wote watemeke.
Wanapana mpira.
Hapana. Timu kwanza ina historia nzuri katika mechi tulizocheza mechi 20, timu imefungwa mechi moja, imetoka draw 2. Mechi 20, draw 1, tumepoteza 2. Chama liko vizuri.
Ya tatu itakuwa dhidi ya
Chama liko vizuri.
Hiyo mnacheza na nani? Yaani ndio hao hao kina.
Bwana we, kuna Tundamani, kuna Peter Manyika.
Ehe.
Tundamani Peter Manyika golini hapo.
No.
Yaani Tunda Man ndo Peter Manyika.
Kuna Tundamani na kuna Peter Manyika. Peter Manyika sana anaimba bwana.
Anaimba sasa hivi Singeli.
Si mzee ololololo.
Na yule Mbongo Flava.
Sasa unauliza Mishipombwela mzee bwana.
Na Pondamali?
Pondamali yeye kocha.
Na Pondamali kocha?
Mcheza atake Akisaidiwa na bwana Mchizi Mox.
Okay. Oh.
Sawa bwana.
Ehe.
Kuna full back hapo. Rich One mzee wa kumwaga maji. Kuna Sogi Dogi Anta.
Juma Abdul.
Sawa bwana.
Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Papi Kocha, mtoto mfalme.
Du.
Mm.
Eh?
Kuna TID Mnyama. Kuna Fobi.
Inakuja inakataa.
Kuna Banana Zorro. Kuna Mansuli. Kuna J Mo.
Caesar Star.
Sawa mzee wangu. Hapa sasa hivi tunafanya utaratibu tu kufanya usajili wa mwisho mwisho wa mtu wa kuitwa Harmonize.
Aya. Aya.
Tutisha pale mbele. Kuna mtu K Alamula. Kuna saa Juma Nature Kibla Matata. Bwana sijui mtatokea wapi sasa siku hiyo.
Naye yumo.
Kuna stamina hapo. Bwana kikosi watu 34.
Akiba vipi?
Sasa unauliza Bishop Mbwela rafiki yangu. Striker Force goal getter yule Bongo Flava FC.
Ah, bwana.
Hakuna pa kutokea mimi nafikiri. Watu tu wakae wasikilize nini kinachofuata hapa hapa ndani ya jumba la Kono Kono EastAfricaRadio.
Sawa. Jumba la konokono ile.
Ndio maana yake.
Alikosi vitu.
Ataishiwaje sasa? Kwa kitu kikubwa kinakuja, watu wajipange, waendelee kutegea sikio. Burudani inakuja.
Sawa. Mshambuliaji mviziaji mwenyewe Kipenga Extra. Angalia shughuli na kuanzia hapa.
Alafu msituletee wachezaji wa Mtibwa Sugar huko. Hataki ndondo siku hiyo. Mapema unakuja na kitambulisho, wewe ndio huyu, ndio unaingia.
Sasa tuna msije mkalia Tiga na Lukinja yeye
Ndio nyewe nawaambia kabisa.
Kacheza ligi kuu.
alipitia Mtibwa Sugar. Kwa hiyo msije mkasema yule Mtibwa
Na Lipuli.
Na msiwatengenezee vitambulisho, mje na vitambulisho vyao kabisa vya ofisi hapa.
Sugar. Sawa bwana, haina shaka. Nataka tuangalie kidogo baada ya hapo, tuangalie wewe Ulaya timu gani Rich?
Mimi Man U.
Yeah?
Man U.
Man U.
Man U hao wazee wa pasi nyingi Barcelona. Timu mbili hizo.
Barcelona anacheza leo.
Barcelona anacheza.
Barcelona anacheza na Napoli leo.
Na kocha mpya. Sasa naye sio atasema usajili sio wangu.
Yuko Naples huko.
Sawa, nataka tukitoka hapo tuweze kuangalia game za UEFA Champions League zinasemaje, lakini kwa sasa hebu tuvute pumzi kwa hili. Lakini shukrani sana Jovita, asante sana Baba Asha, vile vile Wilbrod kutoka Kijitonyama, asante sana Edna Olimwike Goba, asante sana Janet Steven kutoka Dodoma 99.6, asante sana ndugu yangu Ismail kutoka Bukoba, shukrani sana Adolf Mdesa, pamoja sana Katika wasaa huu. Najua sauti ya redio iko juu sana kama ilivyokuwa kwa Big Matelefon pamoja na ndugu yangu Jay kutoka Barik. Baba Shop, ongeza sauti ya redio zaidi kwa sababu tuko pamoja katika hili.